Watu wengi sana huchanganya kati ya hati miliki ya ardhi na mkataba wa mauziano na kudhani ya kuwa hiki ni kitu kimoja. Hapana, hiki si kitu kimoja kabisa, na leo nitakuonyesha tofauti zake ili uweze kufahamu kabla hujanunua ardhi. Tukianze na mkataba wa mauziano. Mkataba wa mauziano ni nini? Ni makubaliano ya kisheria kati ya muuzaji na mnunuzi wa ardhi au mali. Makubaliano haya yanathibitisha kuwa pande zote mbili zimekubaliana juu ya bei, masharti ya mauzo na maelezo ya ardhi husika. Hii ni hatua ya awali kabisa katika umiliki wa halali, na makubaliano haya hayakupi uhalali wa moja kwa moja kisheria ya wewe kutambulika kama mmiliki wa ardhi hiyo. Cha pili, tufahamu kuhusu hati miliki ya ardhi. Hii ni nini? Ni hati rasmi inayotolewa na serikali kupitia ofisi za ardhi inayoonyesha kuwa wewe ndiye mmiliki wa halali wa ardhi hiyo. Hati hii ni ushahidi kamili wa umiliki wako mbele ya sheria. Hii hati inakuwa ina jina lako kamili, mipaka ya ardhi yako na inaandikishwa katika rejista ya serikali. Kwa hiyo basi, mkataba wa mauziano ni hatua ya mwanzo tu. Ili uweze kuwa mmiliki wa halali, ni lazima usajili mkataba wako ili uweze kupata hati miliki, na hiyo ndio njia pekee ya wewe kujilinda kisheria. Usiishie tu kuwa na mkataba wa mauziano, pata taratibu uweze kupata hati miliki. Kwa elimu nyingine kama hizi za ardhi na real estate kwa ujumla, follow page yetu ili kila tunapopost uweze kujulishwa, na pia share ujumbe huu na watu wengine wengi waweze kujifunza. This is Genesis and this is Real Estate TZ Tips.